Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
Yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Mafanikio yako yanapita kwenye lango la ndoto. Huko katika ulimwengu wa roho watakuletea, utapata katika ulimwengu wa nyama. Haleluya, watu wa Mungu. Lango hili likifunguka, likikaa sawa sawa, utaletewa kutoka pande zote. Haleluya, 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 watu wa Mungu.
huku wakiwaongoza wafalme wao. Amina.
Soma Mwanzo. Kama wewe una kipawa cha ndoto ndani yako, elewa, hautapendwa na watu wengi. Watu wengi watakuchukia. Kama Mungu ameweka kipawa cha ndoto ndani yako, watu wengi hawatakufurahia. Kwa nini hawatakufurahia? Hawatakufurahia kwa sababu wewe utakuwa mtatuzi wa hatima za watu. Maana yake kuna mambo ya ndoto za watu zikikuijia, utaziletea ufunguzi. Kuna watu wanategemea watu katika kufanikiwa. Kuna watu ambao ni makopo, lakini wanachukua vya wengine, wao wanafanikiwa. Mfano aliyekopo wa kwanza ni shetani. Shetani ni sifuri, lakini shetani ananyang'anya vya wanadamu, anafanya ni vya kwake. Haleluya, mtu Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Hivyo unapaswa kuona ni kwa namna gani ambavyo ukiwa na kipawa cha ndoto watu watakuchukia. Haleluya, haleluya. Yusufu alikuwa mmoja wa waliokuwa na kipawa cha ndoto ndani yao. Kile kipawa kilipelekea ndugu zake kumchukia. Haleluya. Hebu soma
Kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Nasoma kwa jina la Yesu.
mstari wake wa 5 kisha unaruka.
Amina. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Akawapa ndugu zake habari, nao wakafanya nini?
Wakazidi kumchukia.
Ile ndoto aliyoota iliwafanya wazidi kumchukia.
Amina.
Maana yake walianza kuona wivu ya kwamba huyu ni mdogo wetu, mdogo wa mbali, anasemaje atakuja kututawala?
Amin. Amen. Amen.
Atakujaje kutuongoza? Atakujaje kuwa mbarikiwa kuliko sisi? Hii ndoto anayotusimulia maana yake ni kwamba huyu atakuja kutuongoza, tutaenda kumuinamia. Tena mbali kabisa, sio kaka zake tu, bali mpaka na wazazi wake. Lakini baba kwa kuona mbali, unajua baba wakati wote yeye huwa anaangalia mtoto tu, pokea kile ulichopewa na Mungu, mtoto pokea. Kwa hiyo baba huwa anasubiri matokeo ya kila mtoto. Haleluya. Ehe.
Mstari wa 11.
Ndio.
Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Wakamhusudu. Tazama, ndugu zake wakamchukia sana, lakini wazazi wake wakahifadhi kumbukumbu ya kile ambacho ameota ndoto.
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tegemea, unapokuwa na kipawa cha ndoto utachukiwa. Kwa nini unachukiwa? Waleta ndoto watakwambia nimeota hivi, utawapa njia, utawaambia haleluya, hii ndoto ina maana 1, 2, 3. Atafunguka, atapona, atasaidika. Wachawi hawatakubali. Ndio maana unaona wachawi wanachukia waota ndoto. Ndio maana unaambiwa ndoto zako usipende kumwambia kila mtu. Haleluya, mtu wa Mungu.
Leo Yesu akupe kipawa cha ndoto. Leo Yesu akupe kipawa cha ndoto. Upate kujua hatima na kubeba hatima za watu. Haleluya. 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 Watu waliobeba hatima huwa wanapita katika hali kwanza ya kudharaulika. Haleluya. Nenda kamwangalie Daudi. Katika watoto ambao baba mwenyewe alikuwa anawategemea, Daudi wala hakuwa hata katika kumbukumbu. Haleluya. Baba alipoitwa watoto wake aliowaona wanastahili, baba aliangalia kwa macho ya mwili. Akajua huyu ni mtoto kiongozi. Huyu ndio mzaliwa wa kwanza. Huyu ndio ana mwili mkubwa. Huyu ndio anakuaga mawazo. Lakini aliona kwa namna ya mwili. Lakini Mungu aliona kwa namna ya ndani. Haleluya. Haleluya. Saa ilipotimia, yule aliyeonekana mchunga kondoo ndiye aliyegeuka mchunga ukoo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Mungu alibebesha hatima ya ukoo ndani yake Daudi. Uliitwa ukoo wa kifalme ni kwa sababu ya Daudi. Wala ukoo ule hapakuwaga na mfalme. Useme labda amerithi. Hapana. Hapajawahi kuwa mfalme katika ukoo wa Daudi. Mfalme wa kwanza alikuwa ni Daudi. Na wewe leo ukawe mfalme kwenye ukoo wa baba yako, kwenye ukoo wa mama yako, ukafanyike mfalme kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, ukafanyike mfalme. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ni lazima ujue habari za ndoto. Sawa sawa mtu wa Mungu. Sawa sawa mtu wa Mungu. Hebu soma na Timotheo wa pili 2:20-21. Timotheo wa pili 2:20-21. Kitabu cha Timotheo.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 20 hadi 21. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu.
Viko vyombo vya nini? Soma.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu.
Ndio.
Bali na vya mti na vya udongo.
na vya miti Na vya udongo.
Vingine vina heshima, vingine havina.
vingine vina heshima, Vingine havina.
Mstari wa 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa, kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima,
ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana,
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema,
kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Amina.
Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Unapaswa wewe utakasike, usafishike, uwe chombo cha Mungu kitakachozalisha, kitakachotoa yanayopendeza. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ili Mungu akutumie, anapaswa akusafishe. Wewe umebeba hatima ya ukoo. Wewe umebeba maono ya ukoo. Wewe umebeba utajiri wa ukoo. Wewe umebeba maendeleo ya ukoo, lakini haujitambui. Leo Yesu akutambulishe ya kwamba wewe umebeba hatima, umebeba mwelekeo, mwelekeo wa familia, mwelekeo wa familia. Oh! Wamebeba mwelekeo. Wamebeba mwelekeo. Mwelekeo wa familia, mwelekeo wa ukoo, wameubeba, wameubeba. Wao ni taa, wao ni njia. Kuna familia zinaponywa. Kuna watu wanasafishwa. Kuna watu wanasafishwa. Nasema kuna watu wanasafishwa. Kuna mtu anatengenezwa. Kuna mtu anatengenezwa.
Tayari anatengenezwa, tayari anatengenezwa, tayari anatengenezwa, tayari anatengenezwa, tayari anatengenezwa. Yale ya ukoo yanatoka, ya ukoo yanatoka. Yanatoka yote. Nakwambia yanatoka. Ya ukoo yanatoka. Ukoo wa baba yako unakong'ang'ania, ukoo wa baba yako unakong'ang'ania, leo unaachiliwa. Unaachiwa kote. Anaachiliwa kote. Yesu anamtaka awe chombo chake. Yesu anamtaka abebe baraka zake, abebe mafanikio yake, abebe maendeleo yake. Yesu anamhitaji. Yesu anamtaka mtu. Yesu anamtaka mtu. Yesu anamtaka mtu. Kuna mtu alifinyangwa vizuri sana, lakini akaharibika, lakini wakamharibu, lakini wamemkalia lango la ndoto zake, hatima ya familia, hatima ya kwake. Wachawi wamekalia, wanaukoo wamezuia. Oh. Pana mtu Yesu anamtaka hapa. Ndugu zangu wapendwa, kuna mtu Yesu anamtaka hapa. Kuna nyumba inakwenda kutengenezwa, ilifanyika magofu. Ilifanywa magofu. Ilifanywa magofu.